Wadau, majirani, machifu na wachungaji. Hii yote ni mihimili tu, lakini umetuunganisha pamoja leo ili tuone tendo jema ambalo limetokea leo kwa ajili ya vijana wetu ambao wanaenda kuhitimu na wanaelekea kwenye mtihani. Umeleta mihimili hii ili ingie kwenye maombi kwa ajili ya kuwaombea watoto wetu. Lakini mbele yako nipende kuwashukuru sana. Kama mimi mwenyekiti wa wilaya wa Mbeya Vijijini, nipende kuwashukuru wazazi wetu waliotuamini kutuletea watoto hapa. Nasema asanteni sana wazazi, muendelee kutuamini. Na shule hii ndio maana leo inatangazwa kwamba inaongoza, na siku moja iliongoza wakati mimi niko ofisini kwako unapewa taarifa, tukaomba pamoja pale. Nione jinsi gani ambavyo Mungu anaisaidia hii shule. Baada ya kusema haya, nipende kuwashukuru wazazi wangu. Niseme tena asanteni kwa kutuletea watoto sana, lakini kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema. Vyote hivi bila yeye ni bure. Hata machifu pia wanatambua kwamba Mungu yupo. Wanaposhindwa wanamkaribisha kwao ili azidi kuongoza. Yeyote anaishi katika chini ya jua hili, Mwokozi wetu ni mmoja. Tuna dini mbalimbali, tuna miongozo mbalimbali, tuna mila mbalimbali. Chifu wetu Mpoli mama hapa, siku moja tunamkaribisha Kikwete pale uwanja wa ndege, alisahaulika kumwalika. Kila wakiangalia kwenye rada kule Dar es Salaam kwamba tunakuja Mbeya, wakasema hatuwezi kutua kwa sababu hali si nzuri. Lakini tulijioji ni kwa nini? Tukasemezana, tukagundua kwamba chifu tumemsahau kumwita hapa. Tukatuma gari wa kwenda Songwe waende kumwita, kumtafuta Mpoli kule ng'ambo, tukaenda kukimbia kwenda kumchukua. Baada ya kufika tu dakika 10 wakasema sasa huko Mbeya kumepambazuka, tunaanza kuondoka hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie hii mihimili iko mbalimbali, kila watu sehemu zao. Mungu ametuweka kwa makusudi maalum. Mkuu mgeni rasmi, nipende kushukuru wewe binafsi sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye shule yetu hapa. Mungu akubariki sana. Na namshukuru mbele ya watumishi hawa kwamba walikuwa miongoni pia kunisaidia kwenye hatua za mimi ninavyogombea nafasi yangu ya mwenyekiti. Nilipita kwa kishindo, wakanitumia na nyuki, lakini nikashinda. Nasema Mungu akubariki sana. Sasa ni zamu yako, huwezi kujisemea wewe, lakini tuko nyuma yako na tutakuombea pamoja na mwenyekiti wa mkoa Jacob Mwakasole. Wao nao wanapambana kuomba nafasi. Tuliye naye jirani ndio wa kwako wa kumpitisha. Na sisi tunaamini tuko nyuma yako, na kama unakubali hapa, tunajua kabisa mkoa huu utakuwa salama utakapoendelea kuongoza. Nipende kuwapongeza mbele yako walimu wako. Nasema nawapa big up. Ulipokuja wewe headmaster, mabadiliko yameonekana. Umetuunganisha, umeita majirani, umeita wachungaji, umeita machifu. Mimi kama msimamizi wa wilaya hii na kuahidi nitaendelea kusimamia vizuri. Kama kiongozi nayesimamia serikali, nitatoa ushirikiano mkubwa ili kujua kwako kwamba uko salama na shule yako itakuwa iko salama. Pamoja na shule zote za wazazi nitaendelea kuwaombea. Lakini la mwisho nipende kumshukuru mchungaji Mark Silena ambaye shule hii ni yeye ndio mdhamini unapoona majengo yote haya, akaikabidhi serikali kwa maana jumuiya ya wazazi kama chama, na leo matunda ndio makubwa haya. Nembo yetu si ya kanisa inasema mtumikie Mungu na kuwahudumia watu. Kwa hiyo hiyo tulifanya kwamba unapomtumikia Mungu lazima uwahudumie na watu, na leo tumewahudumia watoto wanaoonekana. Nasema Mungu ambariki baba yule au aibariki kanisa la Uinjilisti na mwenyekiti wake, na pia akubariki headmaster, pia abariki jumuiya ya wazazi kuanzia mwenyekiti wa mkoa, katibu, Wa wilaya na ngazi zote. Tunaomba wazazi, la mwisho nasema endeleeni kutuamini, mtuletee watoto. Asante.